Ilikuwaje?
Siku tatu manake siku tatu. Siku tatu sigusi shuleni, yani siku tatu sijakanyaga shuleni.
Eh.
Na siku tatu hizo hizo sijakanyaga home.
Home. Na yote ulikula hela ya shule.
Hela ya shule. Alafu mzigo siku zote tatu nipo pale chaka pale. Yaani mimi nilikuwa mihogo, maji. Sasa maji mwanangu.
Ama sasa maji na mihogo mwanangu uko unashindia vipi mwanangu? Sababu maji na mihogo mwanangu unavimbiwa
Wewe, yani nilikuwa mimi nilikuwa nachukua ule mihogo mbichi ile.
kino man. Unatafuna.
Natafuna natafuna. Nikishatafuna maji mwanangu, sehemu ya kunywa maji nishangaa ng'ombe zimekojolea zile wiki.
Chafua chafua hapo zimekojolea.
Mwanangu kiu kimenikamata kinoma.
Da, si.
Nikabamiza. Siku hizo tatu mzee za funzo.
Kwa sababu umekula hela ya mchango tu yani.
Sikonka home sijagusa.
Da.
Sikonka sijagusa siku tatu kwa
Na wazazi hao wanajua mchizi yupo shuleni.
huko shule. Siku tatu. Manake siku nne zile za kukamilisha wiki.
Eh.
Mwanangu niliondokaga tuna na msela tu niseme tu. Yaani msela tu alikuwa anachunga ng'ombe tunakutana tunapiga story.
Eh.
Anaenda ananiacha na kesho ananikuta mazingira yale. Siku ya tatu yale yale. Ya nne.
Nguo unaweza kuta zile zile. Au nguo ulikuwa na change za shule?
Nilikuwa mimi nilikuwa na kinjunga.
Eh.
Kinjunga shangu fulani. Mimi nilikuwaga Sikonka nilikuwa nikakamilika na nilikuwa na kinjunga alafu napiga t-shirt ya Sikonka.
Sawa sawa.
Pale mwanangu tumeenda. Mshikaji siku ya kwanza, ya pili.
Mbona upo poli?
Mpaka akaniuliza siku ya tatu, "Oh, vipi mshikaji?" Kama sio kila nikija kunani hapa nakukuta hapa hapa.
Nakukuta hapo kila anapokuja kuchunga
Unafanya ni kwa sababu yule jamaa alikuwa anachunga ng'ombe za mzee mmoja hivi, ila yeye alikuwaga sio mazingira yale.
kwa sababu kule Ubena si ng'ombe hata kama za mtu anachungia kaeneo kake aliko akachagua nini ndo anakuwa na business.
Ngoma mamake mwanangu nikasema oh, yaache ya maisha. Mimi mwenzio hapa
No eat food of Sikonga ni hujaionaga hiyo food of Sikonga yani.
nyumbani kuchungu Sikonka kuchungu mzee wangu. Mimi hapa nilipo hapa mazingira yangu nipo center hapa.
Upo kati yani.
Manake
Hapa ndo na furaha hapa nilipo. Kwingine kote kwa moto.
yani hapa mwanangu hapa nakuta nyamani hapa napiga mihogo.
Hapa ndo sehemu yenye amani yani.
Yani mchana mihogo, asubuhi mihogo, usiku mihogo. Mzee. Yani kuna vituta pale nilikuwaga naenda kama vyangu. Fyatua fyatua.
Da, noma sana.
Mshikaji akasema oya twende home.
Twende home.
Twende home.
Twende maskini home we.
Jamaa mmoja yule, yule mzenge yule. Mimi wangu sikumuona mshikaji kama alikuwa anaitwa Luka. Sikumuona mshikaji kama yule jamaa home kule. Alikuwa ana ghetto. Umeona? Kuna kijengo chake alijenga cha chumba hiki kimoja.
Sawa sawa. Kimoja.
Jenga fresh nini? Yaani safi, maisha yote fresh mle ndani. Anakula nini ila mishe zake kwa kuchunga ng'ombe. Kwa yule mzee anachunga ili hivyo analimia.
Sawa sawa.
Yule mzee nikatoka pale. Mpaka siku ile mchana ndo bwana Mbona ile chumba kile? Mimi sitaki ufike kule. Chumba kile pale ukafungua utulie, mimi naenda kupeleka ng'ombe kwa mzee. Wangu nikafika pale nikafungua room, wangu ndo kaa kwa mshikaji. Nilikuwa sasa nakaa mle nani mle. Kwa sababu unajua mageto ya masela.
Unakaa kwa wenge.
Kasolopu tu amejenga hivi afu amezunguzia uzio wa matete hivi hapa kamlango.
Alafu unakaa kwa wenge ukae kwa uhuru.
Mimi yani mimi pale mwanangu nilikuwa mimi nilikuwaga hivi niko ndani.
Sababu wewe si mwanafunzi.
Nikitoka mwanangu nipo pale kati pale pale uwanjani nimetulia tu kwenye kabenchi.
Sawa sawa.
Siku hizi zimekata ine kwa mshikaji. Yaani kuanzia siku ile yani ndio nilikuwa nakuta ugali kwa mwamba.
Ah.
Yani ugali tunakula ugali, maharage, ugali, maziwa nini.
Nini hapo ndo unaanza kuchange.
Siku hizi nne.
Yaani tunasema sisi una change environment of tumboni kwa sababu kwa umezoea mihogo of stomach
Na mimi pale nilikuwa na mahesabu yangu tu wiki afu narudi shule. Niona wanasemaje.
2 weeks. Ukasoma upepo 1 week ukasoma upepo.
Wiki hii moja tu. Soma upepo afu ile hivyo kata tu ile siku ya Jumamosi. Jumapili saa 9 nipo nani shuleni mapema. Yaani wanavyorudi chechi kule wanapiga loko, mwamba niko pale.
Umewasili.
Nimetulia nimewasili. Kuma mamake mzigo ule ulizimika hivyo mpaka wanakuja kufukuza michango tena. Kuma mamake. Ili ni pale pale.
Wameshasahau imeisha hiyo.
Alafu siku moja hivi alifikiria kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Po. Mwezi ulikata wa pili. Hivi siku moja kaniona. Akasema we upo?
Abe nipo
Nikasema mimi nipo.
shuleni hapa hapa.
Hapa shule.
Ambia sisi ndio wenyewe majinias, sisi tunataka tunapasua na mtihani tunagonga 100.
Akasema we. Asa vipi hili swala nani kule? Nikasema hamna. Ile pale tusha nani tulishaliweka sawa.
Tushamaliza lile.
Kwa hiyo haina shida, tumeliweka sawa. Linaisha kwa mfumo wake. Wewe jamaa alinyosha hivi, alafu mimi pale Sikonka pale.
Akainyosha mikono teacher hapo.
Yani Sikonga pale kumaliza ilikuwa ngumu. Mimi niko form 2. Nimegusa ile form 3. Hapo shule. Mwanangu ilikuwa ni kufukuzwa shule mwanangu. Alafu mimi nilikuwa na.